Basi tunaendelea na mafundisho na semina hii leo ikiwa ni siku ya tatu. Somo ambalo tunaenda nalo ni zawadi ambazo Mungu ametupatia ili tusishindwe maisha. Amen. Zawadi ambazo Mungu ametupa ili tusishindwe maisha. Na siku ya kwanza tuliangalia zawadi ya nini? Zawadi ya maisha, si ndio? Au zawadi ya uzima, utakavyoita ni sawa. Zawadi ya maisha, na tukaona kuna uzima au maisha katika mwili. Uzima katika mwili anaongelea afya. Uzima katika nafsi anaongelea hali ya usawa au ya utimamu wa kinafsi, kihisia, kimaamuzi na kiakili, hali ya utimamu. Na uzima katika roho anaongelea uzima wa Mungu ndani ya roho, ambao ndio chanzo cha uzima mkamilifu kwenye maeneo yote. Kwa hiyo uzima wa rohoni ndio chanzo cha uzima wa mwili wetu, ndio chanzo cha uzima wa kwenye nafsi zetu. Lakini uzima wa rohoni ndio chanzo cha uzima wa mazingira ya mtu ambaye aliharibiwa na adui shetani. Nimeeleza kidogo kwenye, sio kidogo, kwa undani kidogo hilo eneo pia kwenye kitabu changu kinaitwa Ugavi wa Kiungu, namna ambavyo Mungu anakutana na mahitaji ya mtu, ya watu wake. Amen. Na jana tukaanza kuangalia zawadi ya muda. Sema zawadi ya muda. Na Mungu alitusaidia, kuna vitu vingi ambavyo Mungu alitusaidia kuviona. Na leo tunaendelea na zawadi ya muda. Na ninafikiri na kesho tutaendelea na zawadi ya muda, tutamaliza kesho. Au sijajua, kwa sababu na mimi ninafundisha hiki kwa mara ya kwanza hapa kwa upana. Kwa hiyo hata na mimi sijui wakati mwingine tutatumia muda gani. Lakini pointi sio kukimbia na kumaliza, ni kile ambacho Mungu amekusudia tukipate kwa ukamilifu. Amen. Na ndani yangu ninaona ile eneo la muda ni eneo ambalo hatujajifunza sana wengi. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunatakiwa kulielewa kwa undani. Kwa hakika litageuza maisha yetu. Amen. Zawadi ya muda, nilisema muda ni zawadi aliyotupa Mungu ili tuweze kufanikiwa, na nikasema muda ni sarafu inayonunua mafanikio. Nikasema kila aliyefanikiwa alitumia vizuri muda, na kila aliyeshindwa kuna namna hakutumia vizuri muda wake. Na nikasema wote tumepewa muda sawa sawa, hakuna ambaye amepewa zaidi ya mwingine. Wote tuna masaa 24. Mambo manne ya kufahamu kuhusu muda. Jambo la kwanza nikasema ni nini kimo ndani ya muda? Nini kimo ndani ya fumbo linaloitwa muda? Na jambo la pili nikasema ambalo tutajifunza kuhusu muda, nikaliita kipimo cha muda. Nafikiri leo nitamalizia tukakipengele kadogo kwenye hilo la kwanza, afu tutaingia kwenye kipimo cha muda. Na jambo la tatu nikasema ni muda wa maisha ya mtu au kitu. Na jambo la nne ni muda ambao umewekwa na maisha ili vitu fulani vitoke. Amen. Na tulianza kuangalia nini kimo ndani ya muda. Andiko letu la msingi nitalisoma tena kwa sababu kuna vitu bado tunavichukua hapo. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22 anasema, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Na kutokea hapo tukaona vitu vitatu ambavyo tunaweza kuvitoa hapa, na ndivyo ambavyo tunapaswa kuona muda kwenye ile eneo la kwanza. Na tukaona ni vitu gani viko ndani ya muda. Tukasema namba 1 kuna nini? Majira. Sawa? Namba 2 kuna mchana, namba 3 kuna usiku. Kwa hiyo kwenye hayo masaa na jana tuliangalia kwa undani kidogo kuhusiana na majira. Majira ni vipindi virefu virefu anavyokupa Mungu vya kufanya mambo. Majira sio siku moja, ni vipindi. Kwa maadamu tunaishi, maadamu unaishi, Mungu anatupatia vipindi virefu virefu vya kufanya mambo fulani. Na nikasema majira yameungana na matukio maalum ya kuyatenda. Majira yameungana na matukio maalum ya kufanya kitu, yameungana na muda wa kutenda. Sawa, watu wa Mungu. Na nikaongelea kama mfano wa majira ya kupanda na majira ya kuvuna. Ukishindwa kuyajua majira ya kupanda, kuna siku utalala njaa, na ukilala njaa ni kwa sababu kujua majira. Amen. Bwana asifiwe sana. Sasa tulipita huko nikaeleza viashiria kwamba hayo ni majira yako. Nasema ni msukumo wa ndani mkubwa, msukumo mkubwa wa ndani. Nikasema namba 2 ni pale ambapo ndani yako panakupa kujua nini cha kufanya, na nikatoa mfano wa mtu anataka kuingia kwenye ndoa. Namba 3 nikasema ni amani, si ndio? Alafu ni kingine nikasema ni shauku ya kufanya jambo. Alafu kingine nikasema kupitia tu sauti ya Roho Mtakatifu unaweza ukajua majira. Na tukaangalia vitu vinne kwenye majira ambao ni kama baridi, kali, kaskazi na kusi. Tuliangalia hivyo kwa ajili ya kuelewa majira ya maisha yetu, si ndio watu wa Mungu? Na nikasema usalama wa mtu uko kwenye kujua majira na kitu sahihi cha kukitenda. Kama vile wakati wa baridi, usalama wako ni kujua majira yale yanahitaji ufanye nini, uvae koti, uende mazingira fulani. Kuna watu wameuawa kwa sababu tu hawakujua majira, hawakujua majira ya eneo. Niliwahi kusikia story ya mwanajeshi mmoja, kwa mtu mkubwa kwenye nchi yake, ametoka nchi ambayo sio ya baridi sana, ni baridi tu ya kawaida, na ni mtu yuko fiti, mtu wa mazoezi na nini, akaenda nchi yenye baridi kali sana. Sasa kwa sababu ana tabia ya mazoezi, akaamka alfajiri akafanya mazoezi sana. Watu wa mji wanaojua majira yale aliyoenda wakamwambia hivi, hata ukifanya mazoezi vipi usioge maji baridi. Akaenda akafanya mazoezi ya kutosha, mwili ukachemka, akaingia akaoga maji baridi. Walikuta amekufa. Kilichomuua nini? Akujua kuenenda na majira ya eneo. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana maandiko yanasema kila jambo kuna majira yake. Mhubiri 3:1-8 tulimalizia kwa kusoma hivyo. Leo nataka niweke tu vitu fulani sawa sawa kwenye hilo eneo, alafu tutasonga mbele. Mambo ya Nyakati sura ya 12 mstari wa 32. Tulisoma huu mstari pia. Mambo ya Nyakati 12:32, Mambo ya Nyakati wa kwanza. Na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, za kujua nyakati, ambazo hizo nyakati ziko ndani ya nini? Ya majira. Alafu anasema na kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Wanajua nyakati na wanajua yawapasayo kutenda. Nyakati na yawapasayo kutenda. Kwa hiyo nikirudi nyuma kidogo tulikotoka, majira yako yanakuhitaji ujue nyakati na ujue nini kinakupasa kufanya nini kutenda, ili upite kwenye hayo majira vizuri, ili uyatendee hayo majira haki. Na majira yako au ya kwangu sio siku moja. Majira ni vipindi virefu, vinaweza kuwa virefu sana au virefu kidogo kwenye maisha. Sasa tukirudi kwenye maisha halisi, kwa sababu hata zile ambazo tumeona baridi, hari, kusi na kaskazi ni vipindi, sio siku moja, ni kakipindi fulani kanaisha kanaenda kengine. Kwa hiyo ni vipindi virefu virefu au vifupi vifupi. Kwa hiyo majira ni wakati ambao ni wakati Naweza kusema, nataka ni summarize tu kipengele cha majira alafu tuende mbele. Naweza kusema majira ni wakati wa maandalizi. Unapogundua ni majira ya kufanya kitu, usikimbilie kufanya kikubwa, anza maandalizi. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano, wakati huo wa maandalizi unatakiwa huo unatafuta kitu kinaitwa timing. Sasa sijui Kiswahili tunaweza tukasemaje? Majira ni wakati wa maandalizi, wakati unasubiri timing, ile muda sahihi wa kuchukua hatua kubwa au wa kufanya jambo. Nikielezea utanielewa. Yanapokuja majira ya kupanda, nini kinaanziwa? Unaanza kufanya nini? Maandalizi ya shamba. Wakati unaendelea na maandalizi ya shamba, unasubiri nini? Huwa kuna ule muda sahihi, timing ya kupanda, kwamba hapa sasa, pamoja na kwamba majira ni ya muda mrefu, lakini kuna time ya kuchukua hatua ambayo ndio inahitajika zaidi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo majira ni vipindi ambavyo vinakupa kujua huu ni wakati wako wa kufanya jambo. Timing ni kama gate za kutokea kwenye majira yako. Ni kama malango ya kutokea kwenye majira yako. Majira yanaweza ikawa kipindi kirefu, alafu timing ni vile mule muda sahihi kabisa wa kufanya jambo. Tunajua kuna watu ambao anapanda kwenye majira sahihi, lakini anakosea kidogo muda wa kupanda, alafu kinachompata apati mavuno kama yule ambaye wengine wanasema kabisa, yani huyu ndo alipatia kabisa yale ule muda wa kupanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo ilivyo kwenye maisha. Ndivyo ilivyo kwenye maisha. Sasa majira, labda nikirudi tena kwenye vile viashiria utanielewa ninachotaka kusema. Viashiria vinavyoonyesha kwamba ni majira yako. Cha kwanza nilisema ni msukumo mkubwa wa ndani ambao unakutaka kufanya jambo, ambao unaambatana na utayari wa kulipa gharama. Lakini pia kingine nikasema ni pale ambapo ndani yako panakupa kujua. Alafu sasa kingine cha tatu nikasema ni amani ya moyoni, alafu nikaongelea shauku na sauti ya Roho Mtakatifu. Ili uelewe ambacho ninakiongelea, ninavigawanya hivi viashiria kwenye makundi mawili. Wakati wa majira yako yakifika, ninavigawanya hivi viashiria kwenye makundi mawili. Kundi la kwanza ni wakati wa msukumo wa ndani na ile hali ya ndani inayokuonyesha ya kwamba unatakiwa ufanye kitu fulani, unatakiwa ufanye kitu fulani. Na kwenye hilo kundi la kwanza pia ni pale ndani yako panakupa kujua nini cha kufanya. Kuna hali fulani ya kukosa utulivu inapofika jambo ambalo linatakiwa lifanyike kwenye majira yako. Yaani ile natakiwa nifanye hivi, na unajua natakiwa nifanye hivi. Sasa wakati mwingine ile hali haimaanishi uchukue. Kwa mfano, nitolee mfano wa mtu ambaye yuko kwenye kazi ya kuajiriwa, alafu ni kama vile majira yake yamefika ya kuwa na kitu chake anachokisimamia mwenyewe. Unajuaje huu sasa ndio? Kwa sababu ni majira yakija yanakuonyesha wakati wa maandalizi. Sawa, watu wa Mungu. Kwa hiyo ukiona huo msukumo umekuja kwa nguvu kwamba natakiwa niwe na kitu changu, natakiwa nianze biashara yangu, natakiwa nisimamie kitu changu, ule msukumo unakuonyesha anza maandalizi. Ndio ujumbe wa kwanza, anza maandalizi. Kwa hiyo kama ulikuwa hauna tabia ya kusave, anza kusave. Anza kutafuta maeneo sahihi, fanya utafiti, jifunze hiyo biashara ambayo unataka uifanye, soma, tumia muda mwingi kuanza kujiandaa. Ikiwezekana anza hiyo biashara au hicho kitu wakati ukiwa wapi? Ukiwa bado uko kazini. Wakati maana yake yale majira yanakuonyesha anza maandalizi. Wakati unafanya yale maandalizi, unachotafuta ni nini? Timing, muda sahihi wa kutoka. Kwa sababu hiki ninachokisema, kuna watu wametoka prematurely. Alikweli alisikia anatakiwa aanze kitu, akatoka kabla ya wakati. Alafu kule Kwa sababu ni kabla ya wakati, akajikuta anasafa, anapata shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unajua hata unaweza ukawa unakaa kwa mtu, majira yako ya kutoka yakafika, alafu ukajikuta ukatoka kabla ya wakati, badala ya kupata matokeo sahihi ukapata matokeo yenye shida. Hata wale ambao unakuta mtu amelelewa kwenye huduma fulani, labda mtumishi kwenye huduma fulani, tunakubaliana ya kwamba kuna wengine tunapitishwa kwenye huduma fulani kwa ajili ya kuandaliwa, kwa ajili ya kufanya kitu nje ya ile huduma. Sasa majira yale yakifika, wengi huwa wanashindwa kutembea na yale majira na kujua wakati sahihi, na anajikuta mahali ambapo amekaa miaka mingi, wamemlea, amekaa vizuri, anaondoka kama adui. Mara nyingi, kama si mara zote, huyu mtu inawezekana alikuwa ni majira ya kuondoka, lakini hakujua timing ya kuondoka, hakujua muda wa kuondoka. Bwana asifiwe sana. Naeleweka watu wa Mungu? Na ndivyo ilivyo kwenye maeneo mengine. Ukiondoka nje ya timing, inawezekana ni majira, unaweza usipate matokeo sahihi unapotoka. Sasa vitu viwili ambavyo vitakupa kujua timing, viwili au vitatu, ndio hivi sasa ninavitaja. Kitu cha kwanza, amani. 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 Biblia inasema hivi kwenye Isaya sura ya 55. Unajua inaweza ikawa ni majira ya mtoto kuzaliwa. Huwa mtoto kuzaliwa huwa sio siku moja. Yaani sio kwamba leo tu ndio leo ambayo anatakiwa azaliwe. Wanakuambia hiki kipindi, hizi wiki mtoto anaweza akazaliwa. Hizi wiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwenye hizo wiki kuna siku ambayo anatakiwa azaliwe, timing. Na ile ni ya muhimu sana, kwa sababu ile ndio inaamuaga uzima wa mtoto au mauti ya mtoto. Ile huwa inaamua pia uzima wa mama au mauti ya mama. Timing. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wamevuruga maisha yao, amekaa mahali kwenye nyumba wamemlea miaka na miaka, amekaa kwa amani, ameishi nao vizuri. Ni kweli majira yake yalifika ya kutoka, akujua timing, akaondoka amevuruga na akaenda asifanikiwe. Kuna watu kwenye huduma ni hivyo hivyo, Mungu amempa watu, amekaa nao, amefanya, amekuwa baraka pale. Saa ya kuondoka imefika, majira ya kuondoka amefika, ajui timing. Kumbe ile hali ya kwanza huwa sio hali ya kuondokea, ile hali ya kwanza ni hali ya maandalizi. Tunaelewa na watu wa Mungu? Alafu wakati wa maandalizi, moja ya kiashiria kwamba sasa muda umefika, amani. Amani. Kama unataka kuondoka alafu kuna namna, kuna mvurugiko, tulia tena, kakae na Mungu. Ukiona tena unataka kuondoka kuna mvurugiko, tulia tena kwa kakae na Mungu, kwa sababu kama ni Mungu kweli, Mungu ni Mungu wa amani. Kwa kuna namna lazima kuwe na amani. Sasa simaanishi watu watafurahia uondoke na walikuwa wanakuhitaji, lakini kuna namna Mungu anatakiwa akupe hekima ya kuondoka kwa amani na baraka za wale watu. Na kama ni Mungu, ukimwomba Mungu, Mungu atasababisha hilo jambo wakati ukifika. Bwana asifiwe sana. Mimi binafsi nimeona kuna watu ambao Mungu ameniattach nao, na kuna namna hata na mimi nilifikiri nitakaa muda wote, miaka yote pale, lakini baadaye nakuja kugundua hapa sio mahali ambapo natakiwa nikae miaka yote, na kuna namna najua haya ni majira ya kutoka, lakini nakaa na Mungu mpaka ile timing iwe sahihi. Kwa hiyo nashangaa mtu kweli mmeachana, lakini nyie sio maadui. Bwana asifiwe sana. Mungu hataki mahali ambapo tumekuwepo alafu tutoke na kuwa maadui. Sio kusudi la Mungu. Na watu wengi aliyekuwa mtu wake wa karibu ndio anakuwa adui wake. Kwa nini inakuwa hivi? Na wakati mwingine hata kwenye utumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwenye Isaya 55 mstari wa 12. Isaya 55 mstari wa 12.
Anasema hivi, anasema maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo, na miti yote ya kondeni itapiga makofi. Timing, unajuaje sasa huu ndio timing? Amani sio ya kawaida. Kama unaacha kile unachokifanya, unaenda kile ambacho labda unaacha ajira hivyo, unaingia kwenye amani sio ya kawaida na furaha. Mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Amen. Lakini kingine sasa, kiashiria cha timing kwenye vile viashiria nilivyovitaja jana ni shauku. Shauku inafika mahali sasa hivi inabidi viende pamoja. Inafika mahali shauku ya upande huu imeisha kabisa. Ile passion, ile shauku ya ndani imefanya nini? Imekatika kabisa. Yaani hakuna asilimia za shauku ya huku. Kwa kama bado kuna asilimia, endelea kuzitumia zile asilimia mpaka ifike mahali shauku imekata, alafu hivi sawa. Lakini jambo lingine ambalo ni la muhimu sana, Mungu anapokujulisha majira wakati unasubiri timing, moja ya kitu kingine unachotakiwa kufanya wakati unasubiri timing kwa viashiria hivi ni kuanza kuandaa mtu ambaye atafanya kile unachokifanya pale. Watu wa Mungu, tunaelewana? Kama unaondoka mahali kwa usahihi, hakutabaki. Sio kusudi la Mungu. Mungu ameniweka kwenye mahali hapa kama kanisa, alafu naondoka hapa, alafu ili kanisa linashindwa kuendelea. Sio mpango wa Mungu. Kwa kama mtu anaondoka kwa namna hiyo, manake kuna namna huyu mtu akutumia majira yake vizuri kujiandaa kutoka na kuandaa mtu wa kufanya anachokifanya. Inaeleweka watu wa Mungu? Na ndivyo inavyotakiwa hata kwenye maofisi yetu. Mafanikio ya mtu wa Mungu anapotoka mahali ni pale ambapo kile alichokuwa anakifanya kuna mtu anaweza kukifanya. Inawezekana sio kwa kiwango kile kwa sababu tuko tofauti, lakini angalau kinaweza kufanyika. Lakini watu wengi unajua wanawaza nini? Yaani mimi nikiondoka pale na washindwe kabisa. Kwa kama ni mpiga vyombo, kama ni mtu wa setup, naongelea mfano, yani kuna namna ana mawazo fulani kwamba nikiwa sipo mimi hakuna mtu anaweza kufanya chochote. Hayo ni mawazo ya kipagani, ni mawazo ya kipepo. Kimsingi ni kiburi kwamba mimi ndio mwenyewe pale. Kama mimi sipo vitu haviendi. Haiko sawa sawa. Haiko sawa. Kimaandiko haiko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo angalia hivyo vitu muhimu sana. Kwa majira hivyo viashiria vinakuonyesha maandalizi, alafu hivi viashiria vya pili vinakuonyesha wakati, timing, ili unapotoka utoke kwa usahihi. Amen. Na ya tatu kwenye hii ya pili ni sauti ya Roho Mtakatifu. Inaweza ikawa jambo ni kusudi la Mungu, lakini subiri maelekezo maalum kabisa ya Roho Mtakatifu. Mimi unajua majira yangu ya kutoka kwenye ajira, mimi niliyajua yalianza around mwaka 2010, kuanzia 2012 mwishoni ndio huku palianza kuchemka. Lakini si kwamba sina passion, bado nasikia kabisa nguvu ya kuendelea kufanya kazi, lakini pia nasikia huku kuna chemka kwa ajili ya utumishi. Sasa natumia ya kwangu kama mfano, haimaanishi kila mtu atapita njia hiyo, sawa watu wa Mungu. Kwa hiyo ikaanza kuchemka kwa nguvu sana. Lile tunda lilikuja kukomaa around mwaka 2016 mwishoni. Sasa 2012 nikawa sasa ni kama wakati wa maandalizi. Nasikia kuna chemka, sina maelekezo clear, lakini najua hapa kuna kitu kitatakiwa kitokee. Kuna kitu hadi kuna wakati nasema sasa itatokea lini? Na mimi natafuta hiyo lini.
Hiyo lini ndio nilikuwa naitafuta. Kwa sababu hata kwenye utumishi ukiingia kabla ya wakati unaweza ukaingia maisha yakakupiga. Kwa sababu ili Mungu akutunze kwenye utumishi wa full time ni lazima pia uingie kwenye utumishi wa full time wakati kabisa sahihi. Kiingia kabla ya wakati, miaka miwili kabla, mwaka mmoja kabla, inawezekana kuna mwaka utasafa. Ndio maana kuna watu wanaingia kwenye utumishi alafu baadaye sasa, kwani ile sauti haikuwa ya Mungu? Inawezekana umeingia kipindi ambacho ni majira, lakini kuna ile gate, kuna ile timing imekosekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile kitu ilienda, ile shauku iliendelea kuwepo ya kazi ya kumtumikia Mungu, ya kazi ya kumtumikia Mungu. Lakini yale majira yalinifanya Mungu akawa ananikamata muda mwingi sana wa ziada. Yaani nikishatoka kazini sijui kitu kingine. Ni mimi ni kukaa na Mungu, maombi, ni kukaa kwenye kusikiliza mafundisho, kujifunza mpaka tena muda wa kazini. Muda wa kazini bado shauku iko, ikaenda ikaenda, ilianza kufa. Ilianza kwenda sasa kwenye kifo mwaka 2016 kuanzia around mwezi wa 10 ndio nilikuwa naona hii shauku inaenda inadidimia. Mwezi wa 11, mwezi wa 12 hali ni mbaya. Yaani ya utumishi imepamba moto hivi. Inafika ina turn mwezi wa kwanza 2017. Ile ya kazi imekufa kabisa, imekufa. Kiasi ambacho nikawa najisemea ningeongeza miezi 6 mbele, inawezekana ningefukuzwa kazi. Na ni kitu ambacho kwa miaka 12 ambayo nimefanya kazi hakijawahi kunitokea. Kwa sio kitu ambacho ni mtu anakicontrol sana ikiwa imefika wakati. Kwa hiyo ilipofika mwezi wa pili mwishoni, kanyoosha mikono. Bwana asifiwe sana. Na ndivyo inavyopaswa kuwa kwa kila mtu, hata kwenye maeneo mengine, kwa sababu hizi kanuni ni hizo hizo kwenye kila eneo. Bwana asifiwe sana. Ninaamini unaposikiliza Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia. Kwa hapa sasa kuna namna kukawa na hii kitu ambayo nimeisema, amani na furaha ya kutoka, lakini pia shauku ikawa imekata pande zote, upande mmoja imekuwa kubwa upande huu, lakini pia kukawa na maelekezo clear ya Roho Mtakatifu. Sauti ya Roho Mtakatifu iko clear, utafanya hiki, utafanya na hiki. Kila kitu kimsingi, kila ambacho kilikuwa kinatokea mbele, Roho Mtakatifu alikuwa anakisema clear, njia ilikuwa ni nyeupe kabisa. Hakuna doubt, hakuna mashaka kwenye hilo eneo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa hapo? Aha. Twende jambo la pili kwenye lile la kwanza, kwa sababu nilikuwa nasema kwenye ili eneo la zawadi ya muda nimesema kuna mambo ya manne. Jambo la kwanza nikasema ndani ya muda, ndani ya fumbo la muda kuna nini? Na kitu cha kwanza nimekisema ni nini? Majira. Sawa? Kwenye ile ya kwanza. Sasa hii majira ndio tumetumia muda mrefu zaidi. Hizi zingine hatutatumia muda mrefu sana, kwa sababu hii ni kama tunaweka msingi wa hii zawadi ya muda. Amen. Jambo la pili, ndani ya muda kuna nini? La kwanza nimesema majira, ya pili nikasema muda wa mchana, na ya tatu nikasema usiku. Ndani ya muda kuna nini? Namba 2 kwenye hiyo ya kwanza, ndani ya muda kuna mchana. Mchana. Kwa jambo la pili ambalo liko katika muda kwenye maisha yetu ambalo tunapaswa kulifahamu, kwenye maisha yetu kuna vipindi vya mchana. Sema vipindi vya mchana. Sema tena vipindi vya mchana. Mchana kimaandiko sasa, mchana ni nini? Jambo moja la kwanza, mchana ni muda wa kufanya kazi. Muda wa kufanya kazi. Biblia inasema kwenye Yohana sura ya 9 mstari wa 4, anasema imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Alafu anasema usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Kwa mchana wangu na mchana wako ni muda wa kufanya kazi. Kila mtu ana vipindi vya mchana.
Kila mtu ana vipindi vya mchana, vipindi ambavyo ni muda wa kufanya kazi mchana. Jambo la pili, sasa nikiwa namaliza kuongelea mchana utanielewa zaidi. Mchana, jambo la pili, kwa sasa tuweke tu msingi kwenye hilo, ni vipindi ambavyo mambo yako clear, mambo yako wazi, mambo ni meupe. Hapa ni mchana, tunaonana wote kwa uwazi, si ndio? Kwa sababu mchana ni vipindi ambavyo mambo yako wazi, njia yako iko clear, mambo yako yako clear, mambo yako wazi, mambo yako clear. Biblia inasema hivi kwenye Yohana 11:9. Kwenye Yohana 11:9 na 10, tutasoma tu 9 peke yake. Anasema Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu. Aiona nuru ya ulimwengu. Aiona nuru ya ulimwengu. Sasa hapa unaweza kuona kimsingi Yesu hauzungumzii mchana wa mchana, anazungumzia mchana kama lugha ya rohoni. Biblia inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, si ndio? Lakini Yesu pia ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo unaweza kuona hapa kuna kitu kinazungumziwa, sawa, kuhusiana na mchana. Alafu mstari wa 10 anasema bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Unaona lugha inayotumika? Aseme kwa sababu nuru haiko nje, nuru haimo ndani yake. Haya maneno ya hifadhi kwa sababu ni muhimu kwenye hili fundisho. Kwa hiyo unagundua mchana unaongelewa hapa sio mchana huo pekee, lakini kutokea kwenye huu mchana wa masaa 12 kuna kitu cha kiroho ambacho ni mchana wa mtu tunaweza kukiona. Bwana asifiwe sana. Tuendelee mbele. Mchana maana yake nini? Mchana ni vipindi ambavyo kuna wepesi katika kufanya jambo. Ni vipindi vya wepesi. Wote tunafahamu, ukifuatilia maisha yako, kuna wakati wako ambao ulikuwa ni mwepesi, kuna wepesi kwenye kufanya vitu fulani fulani. Wepesi kufanya biashara, wepesi kuomba, wepesi kufunga, wepesi. Vile vipindi vya wepesi katika kufanya mambo ni vipindi vya mchana. Kuna wakati ilikuwa kuna wepesi. Kwa mfano, mtu anapookoka, mara tu baada ya kuokoka huwa Mungu anaachiliaga mchana wa mtu. Huwa kuna vipindi vya mchana wakati ule. Ndio unaona mbona kama vitu vilikuwa vinaenda kwa wepesi, ukiomba kidogo imetokea, ukifanya hiki imekuwa. Yaani unasema wokovu si ndio huu? Ni vipindi vya mchana ndio huwa vinakuwa vina tabia hiyo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa kwenye muda kuna kitu kinaitwa nini? Mchana. Ni vipindi ambavyo kuna wepesi katika kufanya mambo. Lakini pia mchana kimaandiko ni wakati ambapo mazingira yanakuruhusu. Ni wakati ambapo mazingira yanakuruhusu, yanakupa nafasi ya kufanya vitu. Mazingira yanakuruhusu, yani mazingira yako convenient kufanya mambo. Wote tunafahamu kufanya vitu mchana kuna mazingira yanaruhusu, kuna wepesi na mazingira yanaruhusu, kuna nuru ya jua. Hii nuru ya jua ni mazingira yamekutengenezea. Kwa ni wakati ambapo mazingira yanakuruhusu. Bwana asifiwe sana. Nitoe mfano kidogo ili unielewe. Kwa mfano, mchana wako eneo la elimu ni wakati ambapo usiposoma kuna mtu anakuhimiza, soma, elimu itakusaidia, soma. Huo ni mchana. Mazingira yanakuruhusu. Usiposoma wote tunakumbuka kuna wakati ulikuwa unahimizwa kusoma, lakini kuna wakati ulifika hakuna mtu anakuhimiza kusoma. Kwa mchana ni wakati mazingira, mchana ni wakati ambapo Yaani niko tayari kukulipia ada, tafuta kitu usome basi. Unachelewa chelewa. Kuna wakati unatafuta wa kukulipia ada, hamna. Kila mtu ana mazingira ya mchana. Kuna wakati kulikuwa na watu wako tayari kukupa mtaji ufanye biashara, ukapuuza. Kuna wakati wale wale ambao walikuwa tayari unawafuata hawakupi. Maana yake ule ulikuwa ni wakati wa mchana. Mtu yote mwenye hekima ya muda lazima ajue nyakati zake za mchana. Unajua kuna kitu watu tunajisahau, tunafikiri mchana utadumu. Wale ambao tunafahamu majira wote tunafahamu mchana huwa unadumu. Kuna wakati unafika usiku, si ndio? Japo na usiku pia udumu. Kuna wakati tena unakuja mchana. Lakini usahau mchana wa jana sio mchana wa leo. Kwa hiyo usicheze na nyakati zako za mchana. Kuna watu wamecheza na mchana wao kwenye ndoa. Yaani kuna wakati kulikuwa na mazingira fulani ni mchana katika ndoa, alafu mtu akayaharibu, akavuruga mchana, akufanya wajibu wake, akufanya kazi. Kwa sababu moja ya kitu mtu anapaswa kufanya mchana ni nini? Kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mchana wa eneo la elimu nimetolea mfano, watu wanakuhimiza kusoma, mazingira yanakuhimiza kusoma, watu wako tayari kukulipia usome. Wengine wanapoteza mchana wao eneo la elimu, anakuja kushtuka ile fursa nilipoteza, analazimika asome nyakati za usiku. Kwa ndo mara nyingine ndio zile mtu mwingine alichezea kabisa fursa, lakini amekuja kushtuka usiku, hakuna mtu anamuhimiza asome, anapambana, hakuna mtu yuko tayari kumlipia ada, atapambana akipata kaela kadogo akapambane nako akasome, baadaye na malezi ya watoto na nini. Sasa sio wote walipata hizo fursa za mchana, lakini wengine ni wazi kabisa kulikuwa na wakati wake wa mchana ambao hakuwa na jukumu la mtoto, hakuwa na jukumu la mume mke, yani mambo mazingira yalikuwa yanamruhusu kusoma. Kuna watu wanamuhimiza, anapoteza muda, anacheza na mchana. Mwambie jirani usicheze na mchana wako. Ninajua wakati sasa baada ya leo maisha yatakapokuwa yanaendelea, utakuwa unajua huu ni mchana wangu. Kitu ambacho unapaswa kukumbuka bila kusahau, mchana haudumu. Usije ukaona vitu viko rahisi leo, viko clear leo, ukafikiri vitakuwa clear kesho. Tumia mchana wako vizuri. Tumia mchana wako vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini mchana pia kimaandiko ni wakati wa umri wako unaruhusu kufanya mambo, unaitwa mchana kimaandiko. Ni wakati umri unaruhusu. Kwa mfano kimaandiko, wakati wa ujana ni wakati wa mchana, wakati wa ubinti ni wakati wa mchana. Lakini vijana wengi na mabinti wengi wanatumia vibaya mchana wao. Mtafute mama mtu mzima aliyefikisha miaka 40, 50, 60, alafu muulize, ukipata nafasi ya kurudi miaka 20 utaishi kama ulivyoishi? Wengi atakwambia nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, ambacho hakukifanya mchana wake. Na anagundua sasa ni usiku, jioni. Lakini sasa ndio maana Biblia inasema hivi, mabinti wanatakiwa wakae vizuri na wamama. Biblia inasema ili wawatie akili ya kuishi mchana wao. Nimetumia lugha ya tafsiri. Ila leo kuna mabinti, mama akimwambia hiki, asema yule mama naye ananifuatilia fuatilia. Alikuaga huo mchana ulionao, Sasa hivi yeye yuko usiku, anajua kuna kitu akukifanya mchana wake, anataka akutie akili ili wewe mchana wako uupite vizuri. Lakini wengine, yani wamama bwana, wamama ni wanoko, wanafuatilia fuatilia. Kwa sababu kuna namna wanajua mchana walioupita. Naeleweka watu wa Mungu? Kama wewe ni kijana, sikiliza watu wazima wanachokwambia. Kwa sababu inawezekana asikwambie tu wazi. Nilisema sijui lini juzi. Unajua ni rahisi sana Jumapili ukiwa binti kutoimagine kama kuna siku na wewe utakuwa bibi. Yaani ukimwona bibi unaweza ukamwangalia, ona alivyojikunja uso, ona manyamanyama yalivyoanguka. Unafahamu yale manyamanyama ndiye alikuwa shape. Umewahi kuona bibi ana hips kabisa hivi? Sasa ni rahisi kufikiri wabibi hawakuaga na mahips. Rudi za mazao utashangaa, kumbe zile hips ndio zimefanya nini? Ni ngumu sana kuona dimples kwa bibi, kwa sababu rudi zama yake alikuwa akicheka kuna vidude vinatoboa hivi. Mwambie jirani yako mchana udumu. Bwana asifiwe sana. Unajua hata na mimi nilikuwaga na nywele nyingi. Yaani mimi nilikuwaga ni wale watu hawataki kabisa kukaa bila, yaani nilikuwa na nywele nyingi. Tafuta picha yangu ya miaka 20 uone. Hatari sana. Hata sasa hivi hatari. Lakini nilikuwa hatari zaidi. Yaani kijana kijana, yani hivyo. Na sasa hivi nikijaribu kuziachia nitakuwa kituko. Nikienda saluni nambembeleza, aise hapa usiguse. Hata leo nilikuwa saluni, hapa naomba uniachie hizi angalau nisukume sukume kamchana. Kwa sababu kuna wakati mchana wako utaisha. Mnanielewa wadada? Mnanielewa vijana? Kwa usiishi kama mchana ni wa milele. Kuna siku huo mchana utaisha. Sasa hivi unatumia masaa mengi kwenye kioo hadi unachelewa ibadani. Yaani unajiangalia baadaye, baadaye tena unajiangalia, ukutana na kioo kwenye nyumba wameweka aluminium, unaanza tena unajiangalia. Kuna wakati utapita kioo kama ukijui. Kwa sababu gani? Ukijiangalia, yani huvutiwi kuendelea kujiangalia. Ndio maandiko yanasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, maana yake siku za mchana wako. Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Alafu anasema kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha kwa hiyo. Alafu anasema mstari wa 12, kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza. Ujana wako ni nuru. Kuna wakati wa giza. Kwa hiyo tumia vizuri mchana wako. Kwenye ujana kuna wakati ujana wako unaweza kufunga 3 kavu, 7, unaweza ukafunga, lakini unashangaa kijana hataki kufunga mchana. Masaa 12 tu hataki kufunga kijana. Kuna wakati utafika natamani ningeweza kufunga hata 7, mwili umegoma saa ya usiku. Wale watu wazima wataelewa. Unajua kuna vitu unavifanya sasa hivi unafikiri una take for granted. Yaani kuna wepesi wa mwili, ukitaka kwenda hapo umeenda, ukitaka kufanya hiki umefanya. Yaani ile unachukulia kawaida. Muulize mama ambaye ana miaka 55 ameshazaa watoto 5. Alafu mwambie tu inuka ghafla, utashangaa ameinuka na. Lakini sisi tunachukulia kawaida. Sasa mtu aina hiyo pia anatakiwa Mungu amponye, kwa sababu Mungu anaweza kuponya. Lakini ukweli ni kwamba kuna namna mwili huwa unabadilika kwa kadri unavyofanya nini, unavyokuwa. Kwa mchana wa mtu ni Wakati wa ujana, wakati unaweza kufanya mambo kwa wepesi, ni wakati wa mchana wako. Kwa hakikisha unautumia mchana wako ukiwa na ufahamu huu ya kwamba mchana sio kitu cha kudumu. Lakini pia kuna vipindi vya mchana na usiku. Kwa utakuja, utaondoka. Tunaelewana watu wa Mungu? Hakikisha unatumia mchana wako vizuri. Kama ni kazi, fanya kazi kwa bidii, kwa nguvu zote. Biblia inasema lolote ambalo mkono wako unakupa kulitenda, litende kwa nguvu zote. Kwa sababu ile nafasi ya kufanya kazi kwa nguvu afu unatia uzembe, ule ni wakati wa mchana wako. Fanya kwa nguvu zote, jitoe kwa nguvu zote. Kila unalolifanya, kama unaweza kufanya, fanya kwa nguvu zote mpaka mwisho wako wa nguvu zako. Acha uvivu uvivu. Saa ya mchana sio saa ya uvivu. Kwenye lolote alilokuweka Mungu, kama mimi Mungu ameniweka kwenye utumishi, nifanye kwa nguvu zote bila kujihurumia wakati mwingine. Sasa simaanishi kusiona na nyakati za kujipumzisha na nini, lakini usipaswi kuendekeza kupumzika. Kuna wakati utafika, mwili tu wenyewe na umri na majukumu yatanifanya tu kuna namna ratiba ianze kufanya nini? Ianze kulegea. Wakati muda unaniruhusu, napaswa kufanya kazi kwa nguvu zote. We kijana, binti, kabla ya wakati wa kuolewa, tumika ipasavyo, kwa sababu ni mchana. Usije ukasahau, ukishaolewa kuna mikesha huwezi kuja, jamaa amegoma. Anasema mimi nitaolewa na aliyeokoka. Anaweza akawa ameokoka na akakugomea, na ukienda unaonekana jeuri. Kuna mifungo utafunga ukibeba mimba. Muulize mama mjamzito, kuanzia siku mimba imeingia mpaka siku atazaa hakuna mfungo. Labda siku za mwanzo anaweza akajitahidi masaa 12. Ikifika hapo katikati, wewe mko wawili, kuna kamoja huko katasema wewe unataka ufanye nini? Utasikia kuanguka anguka, utatafuta chakula mwenyewe. Leo uko binti, funga. Kuna aina ya maombi utaifanya. Kuna faraga na Mungu wako utakuwa nazo tena wakati wa usiku. Kwa tumia ujana wako vizuri, tumia mchana wako vizuri. Mwambie jirani yako, tumia mchana wako vizuri. Hata sisi tuliooa, kuna namna ambavyo kuna faraga, kuna mifungo, kuna aina ya maisha ambayo uliishi kabla. Kuna namna ukishaingia kwenye ndoa lazima ukubali. Moja ya kitu ndoa inataka, inadai uhuru wako. Si unaweza kwenda popote bila kuulizwa. Ukioa usiseme mimi mwanaume unaniuliza uliza nini, utaua hiyo ndoa. Lazima uulize uko wapi, unafanya nini, uko na nani. Hayo ni maswali ya kawaida mwanaume. Wala ukishindwa kuyajibu kimsingi ndio wanaume wako ndio umeanza kupata shida. Lakini kuulizwa hayo maswali unatakiwa uyajibu na uyajibu yaliyonyooka, sio unajiumauma niko na. Jibu maswali, mwanaume ni kichwa. Jibu maswali, niko sehemu fulani, nafanya kitu fulani. Uwe mkweli, jibu maswali yaliyonyooka. Sio unaambia usiniulize ulize, mimi hujui ndio kichwa cha nyumba. Kichwa? Kichwa unafanya nini huko, mwili huko nyumbani? Kwa nini umerudi saa hii? Jieleze, nimerudi saa hivi kwa sababu nilifanya 1, 2, 3. Biblia inasema mwanamke atamlinda mume wake. Hayo maswali ndio anakuweka kwenye mstari. Unajua wanaume wakati mwingine asipoulizwa, asipofuatiliwa chochote, wakati mwingine ndio anajisahau. Lakini ukijua hivi nikipita pale nitaulizwa ulizwa, ngoja niwahi tu kurudi nyumbani, au ngoja nitoe taarifa. Kwani kuna shida gani ukimpigia mke wako mwambia nitachelewa nyumbani, au nimepita mahali fulani nitaenda na hapa afu nitarudi muda fulani? Kwani kuna tatizo gani ukisema kweli niko sehemu gani? Mbona maisha wakati mwingine tunayafanya magumu hata sio magumu. Anataka kunipanda kichwani mimi. Wewe unataka uishi kama hujaoa, unatoka tu kama umeacha gunia. Umeacha mtu. Sasa ukipatwa na jambo ataulizwa nani? Mama yako wa kwanza kumpigia, ehe, hivi kwani mume wako alikwambia anaenda wapi? Kwa kweli toka sijui hata alikokuwa. Watasema hivi huyu mwanamke ana akili? Hajui hata mume wake alikokuwa. Bwana asifiwe sana.
Tupo wanaume wenzangu? Kwa hiyo hakikisha mchana wako kabla haya mambo hayajafika, kaa sawa sawa, jipange vizuri mchana wako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya muda kuna nini? Namba 3, nimesema namba 1 majira, namba 2 muda wa mchana, namba 3 usiku. Mungu akubariki sana kwa kufuatilia mafundisho haya. Ninaamini umebarikiwa. Mimi ni Mwalimu Francis Langula. Kama umetumia ujumbe huu na unatamani kufuatilia mafundisho kupitia simu yako ya mkononi, tuandikie majina yako na mkoa uliopo au nchi uliopo kupitia kwenye WhatsApp namba 0754711247. Na baada ya hapo nao utaanza kupokea mafundisho kwenye inbox yako ya WhatsApp. Lakini pia unaruhusiwa kuwatumia mafundisho haya watu wengine wapendao. Asante sana na ubarikiwe. Amen.